Uliniona nimechukua document mimi?
Alice, nakuuliza document zangu ziko wapi?
Ai bro,
Document zangu ziko wapi?
Unafikiria wewe ni nani, Lucky? Unafikiria wewe ni nani? What the hell do you think you are? Eh? Unafikiria wewe ni nani? Tupigane, mwenye anakufa akufa, mwenye anaenda moja aende kwenda huko.
Sasa mambo ya kupigana.
Alice.
Unafikiria wewe ni nani? Kwenda huko.
Alice, kuwa mpole.
Kuwa mpole wewe kwa sababu hiyo ndio pekee yako.
Utaumiza huyu mwanamke.
Wacha bro, wacha.
Hebu niumize uone ukiama na jela. Nyinyi kwa nini mnaamini ni mimi niko na hizo title deed? What evidence do you have?
Wewe ulikuja hapa na ukatoka bila kusema.
Hakuna mtu mwingine aliingia hapa.
Kwa nini umetoka bila kusema?
Tulikuwa watatu. Tulikuwa watatu.
Na mbona ulitoka bila kusema?
Huyu anaweza chukua ajifanye ameenda kuendea kitu kwa duka, upelekee maybe uko na chaliwa chang'aa huku ukampelekea.
Nipeleke wapi na ni za kijana
Wewe usiongee vibaya kuhusu mamangu.
Wewe. Wewe.
Nasikia?
Hello hello guys, maswala kama tumsafirisha guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Mazo guys, unajua nishatafuta Alice, juu unajua mama Alice na mama yako na mama lake wanakuja kuwa kukujia, nikaona kuna vitu mnaweza ongea na wao usikuje.
Unikujia juu nimefanya.
Ngoja. So nikaona wacha nikuite mimi mwenyewe ukuja hapa. Sawa.
Mlikuwa mnataka kunikujia nini? Kwani mimi
Si utulie kwanza.
Sasa ni nini? Si ungoje uambiwe ni nini kuna shida.
Si hata eh.
Alice unakuwa na mdomo mingi. Kwa nini?
Wewe kwanza umeambukiza mama yangu kiherehere sana.
Kuwa na tabia mzuri.
Wewe, Alice, wewe.
Alikuwa anafanya nini hapa kwenu?
Sasa hata hatujaongea kitu umetuleta hapa, umeanza.
Ni utulie uongeleshwe.
Wewe ndio unaniongelesha ama ni Msafiree ameniita? Wewe si wewe umeniita? Ah.
Msana kwanga na loi na kuanga aje.
Sijui kwanza hata amebadilika sana, amekuwa mtoto mbaya.
Nilikuwa nampenda.
Alice nini?
Ulikuwa unanitia nini, Msafiree?
Sasa kuna mambo yametokea hapa. From the start. Sasa hivi unakaa wapi?
Ni lazima mjue kwenye naishi, si mimi naishi kwa dunia.
Jibu swali. Unakaa wapi sasa?
Sinakaa kwa nyumba.
Nyumba gani?
Si nyumba yetu, nyumba ingine gani naweza yenye
Yako na babako. Na babako.
My darling dad.
Your darling dad.
Eh, yaani umenibadilishia serikali hivyo.
It's okay.
Hivyo hivyo.
Ni sawa tu.
Sasa nisipende baba yangu. Ah, wewe na wewe achanga hizo.
Hiyo ndio kupenda, hiyo ndio kupenda.
Wewe unapenda ku overthink, mimi sijui shida yako inakuanga ni nini.
Eh? Yaani umekuwa na tabia, umebadilika, umekuwa mtoto mbaya.
Ah.
Eh?
Niambie ulikuwa unanitia nini?
Umekuwa mtoto hana adabu.
Alice, nyumba na babako.
Wewe babangu anakuashia nini na ni baba yangu?
Na babako.
Mamangu ndo anafaa kuniuliza hizi maswali.
So si ulisema ule sio baba yako real. Si ndio?
Yeah, but at the end of the day si amekuwa akinisaidia ku grow up.
Sasa mnafanya nini na yeye kwa nyumba?
Amekusaidia. Amekuwa akimtrain.
Mimi sitaki mdomo. Mimi ende ukaulize wao mama wenzako hizo maswali.
Mnafanya nini kwa nyumba na babako?
Haya, ni sawa, hiyo tu hiyo amejibu. Hiyo amejibu, amesema unakaa na baba yake, si ndio?
Eh, kuna shida.
Hiyo story imeisha.
Naweza enda sasa.
Haya.
Ngoja kwanza ulizwe maswali.
Utakuwa mpole usikize chenye unaulizwa.
Eh? Sikiliza kama mtoto mzuri.
Na wewe unajifanya unajifanya hapa nini ama juu?
Eh?
Alice, mimi usiniletee mdomo.
Sikiliza.
Umesikia?
Tulia kwanza tukuulize pole pole.
Mimi msiniletee.
Haya, unajua mama yako.
Niulizeni haraka haraka, niko na haraka.
Haya, mama yako anakaa wapi sasa?
Si amekuja udaku huku kwa kina nini? Kwa kina Lucky.
Haya.
Utaku na nyinyi mlinifukuza.
Hakuna mahali pengine ungeenda hata kulala kwa kibanda, ulale kwa kibanda chini.
Mlinifukuza. Wapi? Wapi? Na kwa nini si ungenionyesha kule ulikuwa unataka niende?
Alice, hauna huruma na mamako.
Ningetafuta.
Ungenionyesha kule unataka niende.
Hauna huruma na mamako shwari.
Nilijua tu ni udaku unakuja kutafuta kwa hii nyumba.
Haya, ni sawa.
Ninakuuliza, ungeniambia kule unataka niende.
Haya, ni poa.
Si uko na do, wewe unaweza enda hata unaweza enda hata Dubai.
Do gani? Kwa nafikiri do zangu ni za kutupatupa kama hizo zako.
Ah.
Hizo unawekaga credit ya 10,000.
Naona shetani unaniletea kwangu.
Eh, cause mimi ni baby girl.
Baby girl wa nani?
Naona shetani unaniletea kwangu.
Ati wewe ni baby girl.
Ati
Eh, mimi ni baby girl.
Haya.
baby girl.
Haya.
Nahitaji credit mob, si wewe unahitaji tu hata
Eh, unanifanyia mambo machafu alafu unarudi unasema wewe ni baby girl.
Mama Alice uko na shida.
Eh,
Mimi ni baby girl.
Haya.
unajua nilikuwa nakupenda sana kama mtoto wangu.
Na bado unanipenda.
Lakini saa hizi umenifanyia mambo mpaka hata sasa nimeshindwa kama wewe ni mtoto wangu wa ukweli.
Mama Alice uko na shida.
Huwezi pata mtoto mwingine mahali, sasa huwezi zaa mama, acha kujichocha.
Nani amekwambia? Nani amekudanganya?
Huwezi, huwezi.
Kwani wewe ni Mungu?
Unakuja hapa kudanganywa na mama Lucky.
Wewe ni Mungu? Wewe sio Mungu.
Hey! Alice.
Sasa wewe mwanamke, wacha nikuulize.
Usiniite mwanamke wewe na wewe.
Hey, hey, hey. Wewe si mwanaume, wewe ni mwanamke.
Unataka?
Mwanamke shetani. Nikuulize, umekuwa ukinifuatafuata kumbe behind the scene uko na babako.
Mimi nilikuwa kuja kwa my darling mom. Mimi sikuwa nimekuja juu ya shughuli zenu.
Na by the way ulikuja kufanya nini hapa kwangu?
Si nimekuja kwa mama yangu.
Haya, sasa hapo ndio sasa hapo. Haya, sasa ni sawa.
Ah.
Ulikuja kufanya nini hapa? Kwa Lucky?
Mimi nilikuwa nimekuja kuongea na mama yangu nione kama naweza cha makasiriko.
Amka mpigia simu. Na ukalala hapa siku mbili.
Eh, si nilala siku mbili.
Hakuna mahali pengine ungekuja ungempigia simu mkae mkaongelea huko nje?
Si wewe ndio ulinificha huku, ningemtafuta wapi pengine?
Eh?
Na nikimpigia
Ungempigia simu
Lakini uko na
simu hawezi
muongelee huko nje.
simu, ungenipigia simu.
Haya,
Wewe ulishika simu hata hiyo time ya kwanza nilikupigia.
mama Lucky tulia. Unajua mama Lucky unaongea na wewe, nani alikufungulia ukaingia hapa?
Si mimi niliingia nilipata geti ikiwa wazi.
Nani alikukaribisha kwa nyumba? Ni mama Lucky.
Aliniangalia tu akaona nikiingia. Si alikuwa anajua kenye imenileta ni mama yangu.
So mliongea naye?
Sikuongea naye sana. Mimi haja yangu ilikuwa tu ni mama yangu, so
Huyu anakuja kunyemelea kijana wangu Lucky.
Jibu tu swali, mliongea na yeye ama hamkuongea?
Eh.
Wacha kusema sana.
sikuongea naye.
Uliongea naye?
Sikuongea naye.
Mliongea naye?
Alikuja kunyemelea kijana wangu huyu. Huyu msichana siko kama ni shetani.
Mimi nilikwambia nimekuja hapo juu ya Lucky.
Yaani Alice naona umebadilika tu hivi mpaka
Mimi
Haya, songa
nikaribisha kwangu
nimebadilika, lakini nyinyi ndio
hivi mbali.
na kufungulia mpaka nyumba.
Songa tu hivi.
mnanipandishia hasira. Eh.
Eh?
Hamtaki nikae na amani.
Nakukaribisha kwa nyumba jamani nini?
Unajua maadhi hujanijibu swali.
Eh?
Mliongea naye?
Tuliongea na Alice.
Aha.
Na
Alikwambia amekuja kufanya nini wewe?
vile alikuja aliniambia anataka kuja kuja kuona kama kijana wangu amekuja. Mimi nikafikiria amebadilika, kumbe ni shetani side nyingine.
So wewe uliona amebadilika?
Mimi niliona amebadilika, kumbe siku mbili tatu hivi ameenda kwa babake tena, sikuwa najua.
Ukamkaribisha?
Mimi nilikuwa nataka kujua kama Lucky
Eh?
Lakini kusema ukweli utashinda ukifanyiwa mabaya ndio ufunguke macho.
bado ana exist, lakini haja yangu ilikuwa ni kuja kuona mama yangu.
Imagine huyu msichana alikuwa amebadilika, ukijua vile alikuwa amenyenyekea.
Kubadilika gani? We mwenyewe kama unaona mama yake hata waelewani.
Mimi najua vile alikuwa aliomba mamake amsamaha.
Achana na biashara za kwetu Lucky. Hiyo ni family business.
Mm.
Wacha
Mambo yetu ni yetu, achana kushinda kunini.
Hii ni
na sasa
Kuna siku umewahi sikia nikikufuatilia kweli?
Usahii unanifuatilia kwa nini?
Wewe siwezi kukufuatilia kama si unanisumbua hapa hapa na huku.
Na huwezi pata demu mwingine?
Wewe nikuulize, na ndio
Hmm?
Huwezi.
nataka nijue.
Hawezi?
Hawezi pata demu mwingine, achana na huyu, atanirudia tu.
Alice, wacha nikwambie.
Kwani wewe unataka usanye dunia mzima?
Kama hiyo ndio tabia uko nayo,
Unataka usanye baba yako?
So far amekosa.
Hebu nikuulize, wewe ni mtoto wangu.
Angekuwa amepata mtu angekuwa ashakuletea.
Mbona umekuwa hivi sasa?
Nimekuaje mama?
Nimekulea kama mtoto mzuri, saa hizi umekuwa mtu wa kutangatanga hapa na pale.
yaani ako hapa ako pale amebadilika, umebadilika.
Mpaka baba, mpaka baba.
Sasa mpaka ile kitu imenishtua ni kuwa alitoka kwangu, hata ungengojea kijana wangu hata kuja.
Hata afadhali ungekaa na Lucky basi. Hata afadhali ungekaa na Lucky.
Unatoka unaenda kwa baba yako.
So ulikuwa unataka niende nikaishi kwa miti kama ndege ama?
Sikiza, sikiza, Madhe, listen,
Mimi nilikufukuza ndoto aki.
Mimi nilikuwa nimeenda kwetu.
listen. Wacha kujichanganya.
Mlikuwa unatuma mamako anafukuza juu yako.
Ulikuwa unataka niende nikaishi wapi?
Ananingoja afanye nini kwangu?
Awe Alice uko na shida wewe.
Wewe endeni pia nyinyi.
Uko na ni mihadarati gani unatumia siku hizi?
Wewe unamleta hapa mnapiga udaku zenye
Huyu hayuko peke yake.
Ni udaku gani? Udaku gani?
Haya.
Huyu
Nini hapa?
Haya hivi, fanya hivi, wacheni hiyo kelele yenu.
hayuko peke yake. Ndio nimekuja kujua leo.
Mimi kitu nataka hapa ni moja.
Mm. Si wewe unajua.
Na ndio maana Alice ameitwa hapa. Hizo zingine mdomo mingi mimi sitaki.
Kuachana nazo. Haya, Alice.
Umesikia?
Kazi yao ni masengenyo, waambie wanyamaze.
We na wewe unasengenywa,
Sawa, wewe usenge.
Hii mihadarati yenye anatumia imeenda sana.
si wanaongea ukweli. Wewe umegeuka umekuwa shetani.
Ni mihadarati yenye anatumia sikuwa najua.
Sasa Alice. Haya.
Si ulikataa kunioa, wewe nyamaza hapo.
Haya, wakati tulitoka hapo uliambia nani umetoka? Hizo siku mbili umekaa hapa.
Si mimi nilitoka tu na nikaenda juu nilikuwa najua mahali naenda.
Ulitoka tu, hakuna mtu uliambia. Mm. Kuna kitu ulitoka nayo hapa?
Nini sasa? Nini hapa naweza chukua hapa?
Uko sure hakuna kitu ulitoka nayo?
Hakuna nini naweza chukua, hata wakuwa wamepika hiyo siku nini ningechukua?
Hapana Alice, wewe sema vizuri.
Nini yenye naweza chukua hapa sasa?
Wewe sema vizuri wewe.
Uko na shopping, maybe ningeiba shopping niende nikikula huko kwa barabara.
Wewe sema vizuri. Shopping si mambo ya shopping, huku kuna vitu za maana sana huku ndani.
Alice, nikuulize tu straight. Unajua mimi sitaki kupita kando kando na hiyo upuzi ndio sitaki. Title deeds zangu haziko kwa nyumba.
Title what?
Imagine.
Umesikia?
Mimi
Na wewe
So,
napeleka wapi title deed?
na mama yako ndio mlikaribishwa hapa minus my consent.
Ndio mlikuwa kwa hii nyumba nyinyi wawili.
Sawa sawa.
Basi, uliza mama yangu, yeye ndo amekuwa huku.
oya ngoja wewe Alice.
Alice, mimi sitaki mdomo, unasikia?
Wacha kiherehere. Ngoja, ngoja, si
Uliza mama yangu, mimi
Usinifanye ni
utulie.
siishingi kwenu.
Tulia kwanza.
react saa hii.
Hakuna kitu ulibeba hapa.
Mimi hakuna kitu nilibeba, ningebeba nini ingine?
Lucky jana ndiye amekuja na akatafuta title deeds akapata ziko.
Imagine na nyinyi wawili walikuwa nimekaribisha.
Si atafute, si hawa mama wawili wanajua kule walipeleka title deed.
So uko nazo ama huna?
Mimi sina.
Alice, Alice, usinipandishe hasira.
Alice utatuambia kuna mwingine alikuwa kwa hii nyumba.
Mama yako amesema hajatoka kwa hii boma tangu akuja hapa.
Sijaitoka, mimi sijaitoka hapa.
Umesikia?
Anashindanga naye saa zote.
Sijaitoka.
Sikiza, sikiza.
Hata akienda choo, hata akienda wapi, hata akienda kwa
Kwani choo
Sio
duka anashindanga naye.
utaenda?
ziko kwa nyumba
Alice,
Kwani choo
kwa anatoka nje akienda tu.
Kwa nini mnanishuku mimi nimechukua mama nini zenu?
utaenda na makaratasi?
Mbona ulitoka?
Utaenda choo na title deed?
dokumenti zangu ziko wapi?
Mimi sina documents.
Kwani ulitoka bila kutuambia umetoka?
Lazima nikwambia.
Kwa nini?
Nilikwambia nikikuja, ndio nikwambie nikitoka.
Kwa nini ulitoka?
Si mimi nilikuwa naenda
Bro,
We.
biashara zangu, eh.
takosana huyu mwanamke vibaya sana. Title deeds zangu ziko wapi?
Enda utafute title deed zako kule ulipeleka.
Hmm?
Alice,
Mbona Alice umekuwa hivi sasa?
Mimi nachukua title deed nipeleke wapi?
Mbona hivi mtoto wangu umebadilika?
nakuuliza mara ya mwisho, title deeds zangu ziko wapi?
Mimi sina title deed zako.
Mm.
Eh.
Mbona umebadilika hivi mtoto wangu?
Sasa unataka ufanyiwe aje ndio useme ukweli?
Uliniona nikiiba?
Umebadilika ukakuwa mtu mwingine.
Ufanyiwe aje?
Ama tuende kotini Msafiree. The best thing we can do ni kwenda kotini.
Sisi.
Kotini hakuna kitu itasaidia.
Kotini wapi na kuna ni watu wawili peke yake ndio nilikuwa nimealika.
Wewe uliniona nimechukua mama.
Nilikuona ukienda. Nilikuona ukienda.
Hakutuambia hata akitoka.
Nilikuona ukienda.
Na
Na nyinyi wawili peke yenu.
Mimi sikukuona ukienda.
nyinyi ni mdomo mko nao na juu mnanishuku na mnaona tu ni mimi mnaweza ekelea ndio kwa maana mnaniekelea.
Mama Alice, ongelesha msichana wako saa hii.
Mm.
Nitafanya mambo yenye hamwezi amini saa hii.
Alice, kama ni uko na vitu za wenyewe toa.
Mimi sikuchukua kitu.
Ulikana.
Haya, nani ulikuwa unalala wapi hapa? Hiyo room ya wageni nani alikupeleka ulale huko?
Si mimi nilijipeleka. Lakini mama yake alinini?
Unajipeleka aje
Si ni place najua.
Na mama Lucky alikuwa wapi ukijipeleka?
Alikuwa hapo Moshene na mama yangu.
Wewe sema vizuri. Hebu ongea vizuri wewe.
Na nani alikupeleka kwa room ya wageni kulala?
Nini unaongea leo nilikufungulia mpaka nikakufungulia nyumba. Kumbe ulikuwa umeenda kuichokora chokora ukapata bali nilikuwa nimeweka funguo za kijana wangu wewe. Ndio ukabeba vitu
Hata wewe ndio uko na hizo title deed. Mimi najuanga mahali mnaekanga vitu zenu.
Wewe ndio ulichukua funguo wewe. Hakuna mtu mwingine. Hii nyumba ilikuwa watu wawili peke yake.
Lakini pia we madhe, kwani huyu msichana, huyu mwanamke amekuroga?
Sema kama ni uko nazo.
Achana na hii familia, hii ni familia ya mawazimu.
Sasa mimi sijui kama aliniroga huyu dadi. Nini wewe nini ulinipatia wewe? Nini ulinipatia?
Wewe ndio ulinipatia na huyo kijana wako.
Kila wakati nakaa na kiniingiza box mbaya mbaya wewe.
Na hawa mama wake wenye alikuwa ameoa ndo aliwekea madawa.
Ni nini wewe? Kwani mnaendanga wapi? We.
Alice, Wapi document zangu?
Mimi sina document.
Najua nakuuliza kwa upole.
Mimi uliona nimechukua document zenu?
Mimi nakuuliza vizuri.
Uliniona nimechukua document mimi?
Alice, nakuuliza document zangu ziko wapi?
Ai bro,
Document zangu ziko wapi?
Unafikiria wewe ni nani Lucky? Unafikiria wewe ni what the hell do you think you are? Eh? Unafikiria wewe ni nani? Tupigane, mwenye anakufa akufa, mwenye anaenda moja aende kwenda huko.
Sasa mambo ya kupigana.
Alice.
Unafikiria wewe ni nani? Kwenda huko.
Alice, kuwa mpole.
Kuwa mpole wewe kwa sababu ndio
Utaumiza huyu mwanamke.
Wacha bro, wacha.
Hebu niumize uone ukiama na jela. Wacha ndaiteta baba yangu hapa. Akuachishe hiyo kazi na unafikiria wewe ni mwanaume.
Na babako, kila kitu ni babako.
Yeye aliwapatia job.
Hebu acha hiyo mambo yako.
Ulisika sasa hivi mko na mdomo juu
sana. Huwezi ita mamako babako ndio ako juu sana. Wacha ujinga. Babangu, babangu, babangu.
Kama hutaki kuwa mama yangu, enda kwa hii familia ukakae huko.
Sasa hebu niulize, kama sitaki kukua mama yako na nilikuzaa, nimekubeba miezi 9, eh? Nimekunyonyesha, nimekukulea mpaka ukakuwa mkubwa.
Unakuja unachochwa na hii familia.
Hakuna kuchochwa.
Unadanganywa. Wewe uliniona?
Wewe mbona unafanya hiyo tabia mbaya?
Uliniona?
Hata sijakuona, lakini mbona hukuongea?
Uliona nimechukua hizo documents? Kwa hivyo unanishuku, wewe ndio umeenda ukawaambia ni mimi niko nayo.
Hata mimi mwenyewe hukuniambia umeenda, uliniambia?
Eh, kwa sababu ulikuwa busy mkipiga moshene huko jikoni.
Hapana, Kwani ulienda
Ndio uende kwa babako. Ndio uende kwa babako ndio maana ulituacha hiyo kile.
Wewe unataka huyo babangu unashinda babangu ni baba yangu.
Babangu.
Wewe ndio utafute baba yako, acha kuniletea.
Yaani, unakaa kwa nyumba mamako hayuko na unakaa kwa na babako. Babangu, babangu.
Kwa nini anakuasha unamtaka?
Ni nini shida? Wewe uko na shida wewe.
Wewe ndio uchunguze labda anataka baba yangu.
Ndio ninakuuliza. Ndio ninakuuliza. Ulitoka asubuhi.
Mzee hana hata kitu.
Hebu ngoja, hebu ngoja.
Alitoka asubuhi, angeniambia mam, nimetoka. Kama ulikuwa unataka msamaha. Si ulikuwa unakuja kuomba msamaha?
Eh.
Mbona hukuniambia hata umeenda?
Kwa sababu mlikuwa busy.
Alikuomba msamaha.
Aliniomba msamaha lakini mimi sikumsamehea.
Alikusamea?
Hajanisamea lakini atanisamea tu.
Anataka kusamea. Anakusamea juu ukienda kudate na baba yako.
Imagine.
Sasa si ndaenda wapi? Unataka niishi kwa mti pia wewe Msafiree pia unachocha hapa sijui nini.
Sasa nimechocha aje na mimi nakuuliza swali.
Mimi nilikwenda kuishi kwa nyumba yenye baba yangu wako. Sasa mlikuwa mnataka niishi wapi? Nikuwe chokora?
Haya, hizo documents ziko wapi? Wewe ndio ulikuwa hapa siku mbili na ukaenda.
Mimi sina documents. Ulizeni hawa mama wawili. Wanajua kule wameuza hizo documents.
Wewe ndio ulitoka bila kusema.
Alice.
Uliza mama yako na mama yangu kule walipeleka hizo documents.
Yaani after hizi punishment zote umepewa usiki.
Heshima zako. Sitaki kufanya kitu ingine mbaya.
umechapa na usikii?
Tafadhali.
Haya.
Documents zangu ziko wapi?
Kwanza utalipia vile umenipiga wewe. Utaona.
Nikiamua
Naenda police station kukushtaki wewe.
Ai.
Sasa mimi utanishtaki polisi gani?
Ai.
Polisi askari mgani atakuja kunishika?
Gani sasa?
Wewe ngoja utaona.
Kwa sababu Azo amekufanyia nini?
I am connected, I know people.
Babako alirusha connected.
Si amenipiga?
Pia wewe umeanza hiyo tabia.
Eh, I'm connected.
Umefuata nyayo za babako.
Ashashikishwa na babake huyu. Ashashikishwa na babake. Usikie kila kitu ni babake, ni babake.
Unataka baba yangu wewe. Achana na yeye. Wacha kuingilia afya zangu na familia yetu. Kwani unataka baba yangu? Enda utafute mzee mwingine wewe.
Wale wazee
Wewe, funga hiyo mdomo uko nayo.
Na usinifanyie hivyo Lucky.
Wewe
Hata tupigane hapa, mwenye anakufa akufe.
Alice. Nitakukanyaga. Nitakukanyaga.
Nikanyage uone.
unataka kukufa?
Nikanyage uone. Nataka either akufe ama mimi nikufe.
Eh?
Ala.
Eh?
Mnashinda hapo mkinikula kichwa kwa nini?
Msichana.
Eh, we, hamtaniletea.
Mtoto mpole, kuwa mpole, kuwa mpole. Eh? Na kama uko na documents za wenyewe utoe.
Mimi documents mama uliona nazo?
Hiyo tu. Kama uko nazo toa.
Mimi sina documents.
Kwa sababu mimi kwa hii nyumba sijaitoka.
Na mimi sina haja ya title deed.
Sijaitoka kwa ile gate.
If I need title deed naenda kushika shika za babangu. Sijui kwa nini mnani stress hapa.
Baba yako kuna title deed.
Eh.
Yaani unakuja kwangu unaiba documents zangu unapelekea babako.
Ulichukua ukapelekea babako.
Mimi uliniona nikimpelekea.
Ni babako umesema ako nazo ama babako ako na zingine ni zake?
Babangu ako na title zake. Sio hizi zenyu. Mimi hata sijui zenyu zinakaje, hata sijui kwa nini mnanisumbua hapa.
Ulichukua ukaenda ukachanganya na za babako. Hey!
Wewe unataka baba yangu, wewe unashinda ukitaja taja babangu hapa aje?
Uko na plani gani na maisha yangu mimi wewe?
Wewe uko na plan gani? Unajifanya hapo na friend mimi hata niliacha kukutaka Lucky. Kama una friend nileta hapa na biashara yako, no, I don't need you.
Wewe umetaki sahi.
Sikutaki.
Unitaki juu umeenda na documents zangu, si ndio?
I have better options.
Umesema makeup yako ni ya pesa ngapi?
200,000. Unataka kunibaia?
Na si
Hiyo inapakwa inakuja na
Wewe usijali. As long as umetoa do, usitaki kujua inapakwaje.
Huyu
Huyu ni kupotea anapotea huyu.
Na wewe umekuja hapa kuniuliza story za makeup ama ni za hizo mashamba zenu?
Tunakushangaa.
Alafu ananiambia ati niko na pesa. Mimi niko na pesa zangu alinipatia, walichukua pesa zangu 500,000.
Si ulirudishiwa pesa wewe na wewe mama?
Hata kama nilirudishiwa.
Unakumbuka venye ulitufanya tubweke hapo kama dogi?
Siwezi nunua mahali pa kukaa.
Safari.
Wewe kazi yako ni kuingia kwa manyumba za watu.
Kuna vile unaweza nitafutie babake. Juu hapa kuna kitu naona kinaendelea.
Hebu atafute babake, hata tunaweza taka kumuona sana babake anaitwa babake babangu babangu.
Kwanza
Hey, he's my darling dad.
Is your darling dad.
Yule mwanamke naona hata anaweza mzima.
Oh, hiyo darling ni ya dad ama ni ya hii side nyingine?
Ni wewe nilikwambia madads wanakuanga close na daughters. Sijui unashinda ukiniuliza nini? Kwani naweza muita anything?
Anatumia side zote Huyu huwa kwa side zote.
Msafiri, hebu muulize, mbeleni alikuwa anamuita hivyo. Alikuwa anamuita hivyo mbeleni.
Kwa sababu ananifavor na wewe unifavor.
Imagine.
Saa zote unaenda unanisaliti kwa watu.
Amekutrain saa hii, amesema amekutrain venye unaweza kuwa bibi mzuri kila kitu.
Baba. Amekutrain.
Hizo story tulimalizana na yeye. Mama yangu ni msaliti. So haezi ni favor.
Alice, wait, wait, wait.
Mama yako ni msaliti.
Alice, huyu ni wewe kweli ama ni yule Alice mwenye nilikuwa najua ama ni mwingine?
Ndio ukaenda kutrainiwa na babako?
Huyu ni wewe?
Na huyo mwenye bado unapenda. Jua kuna mahali unaenda.
Mimi nikupende wewe.
Mimi sitaki huyu, sitaki huyu.
Utatafuta mademu utakosa, ni mimi utarudia.
No, wait. Eh?
Kama ukijua, get that in your head.
Eh?
Mimi ndio unizoe mapema.
Mm. So wewe unakaanga aje akuzoee?
Nakanga hivyo vile alinipenda nikikaa na hivyo tu ndo nakaa.
Anakaa kibadilika badilika hivi mara anapaka makeup.
Uzuri ni kwamba unajua nilikuanga na kupenda,
Sasa hiyo yote utaweza dadi?
Najua unanipenda.
sawa? Si eti nakupenda, nilikuanga.
Ni vile unapretend hapa juu mama yako ako, but I know you love me.
Mm.
And you still
Ai, na mimi mami
Sasa hiyo sawa, yani
love me.
venye
sawa, hiyo kupendana wachana nayo. So documents ziko?
Mi sina documents.
So hauna documents. Au kuchukua?
Sikuchukua.
Hakuna kitu ulitoka nayo hapa. Na wakati ulikuja kuna
Hakuna. Hata maji sikukunywa hiyo siku. Wale wako wamepika, si kazi yao ni moshene hapa.
tulia,
inaonekana alibeba kitu ya maana, ndio maana.
tulia. Mama Lucky nyamaza. Wewe ndio unajua umeleta hizi story zote.
Najua pia wewe ndio umetuletea hizi story zote. Wewe ndio umefanya hii mambo yote.
Hata mtapata ni yako nazo na najifanya hapa hivi.
Wewe unakaribisha watu kama hawa kwangu
Kama
Sikuwa
tafadhali.
hakubeba kitu,
najua.
Huyu mama ni mkora.
alikuwa amekuja kuniomba msamaha.
Mm.
Angeniambia mam, nimetoka nimeenda.
Mm. Mm.
Lakini sasa hata hakuniaga hata mimi mwenyewe.
Mm.
Kwa sababu mlikuwa busy, hamwezi sikiza mkiwa kwa moshene.
Hakuniaga.
Tulikuwa busy gani hiyo?
Busy na ulisema umetoka asubuhi. Si umesema ulitoka asubuhi?
Aya, hiyo mshene walikuwa wanaongelelea nini?
Huko jikoni, mimi sikusikia.
Saa ngapi?
Mm.
Asubuhi.
24/7 ni moshene.
Wakati ulikuja hapo ulikula?
Nilikula siku moja rice yenye haina mboga, ilikuwa na supu mingi sana.
Nani?
Alice.
Acha kuharibu mambo.
Alice we.
Acha kuharibu.
Si ni ukweli, hujuangi kupika, unajifanya nini hapa?
Ni nini wewe? Si kulikuwa na kuku ilikuwa hapo hivyo, ulikuwa unakula vyo, ulikula haraka haraka. Kumbe ulikuwa unakula haraka ndio uchomoke uende.
Na
Mimi nilikuwa nimekuja, I'm a very busy woman.
Wewe.
So nilikuwa nimaliza shughuli zilikuwa zimenileta, mimi nikaenda.
mbona unataka
Na ukamaliza
shughuli?
Najua
ukabeba dokumenti na ukachomoka ukaenda.
Kwani shughuli gani ilikuwa imekuleta?
Nimekuja shughuli zako za kukuomba msamaha.
hii mambo yote mnaongea sioni umuhimu sababu kitu nataka ni title deeds zangu.
Mbona hukuniambia umeenda? Mbona hukuniambia?
Alice.
Mimi uliona nimechukua title deeds zenyu?
So niteke step ile yenye naweza fikiria.
Uliniona?
Msafiri tusaidie babake mwenye amesema ndio kona hizo title deed.
Hakuna mtu ako. Mm.
Baba yangu ana title deed, nimesema nimezoea kushika zake, so I don't need your title deeds.
Mm.
Sijui mnanielewa nini hapa.
Sasa hizi punishment zote umepewa na daktari bado usikii.
Nyinyi kwa nini mnaamini ni mimi niko na hizo title deed?
Wewe ndio
What evidence do you
Kwa sababu
ulikuja hapa na ukatoka bila kusema.
have?
Hakuna mtu mwingine
Kwa nini umetoka bila
Hakuna
aliingia hapa.
kusema?
mtu mwingine aliingia kwa nyumba yangu.
Tulikuwa watatu. Tulikuwa watatu.
Na mbona ulitoka bila kusema?
Huyu anaweza chukua ajifanye ameenda kuendea kitu kwa duka, upelekee maybe uko na chaliwa chang'aa huku ukampelekea.
Nichukue nipeleke wapi na ni za kijana wangu?
We, usiongee vibaya kuhusu mamangu.
Wewe. Wewe.
Nasikia?
Hata yeye aniheshimu.
Wewe. Wewe.
We.
Usiongee ujinga kuhusu mamangu.
Wewe.
Hebu jaribu nipige
We, unajua ni
We.
tupigane hapa.
mtoto wangu anaweza kunyorosha.
Wewe,
We.
Ninyoroshe.
wacha kupiga mtoto wangu.
Tunyoroshane.
Unasikia naongea aje? Huyu ni wa wapi wewe? Kwani umemlea aje huyu?
Utapata ni yako nayo.
Umemlea aje huyu msichana?
Mimi nimemlea.
Achana mimi.
Wacha nikwambie, nimelea mtoto
Kwenda huko.
We.
wangu vizuri, amekuja kubadilikia juu.
Ona ati mpaka hata ana aibu.
Amebadilikia kwao, hao ndo alinibadilisha.
Mimi ni mama, mimi nilikia mamako afu nakuja kuniambia naenda kutafuta macha wachanga huko.
Tangu mnipeleke kwa hii familia, hao ndo alinibadilisha.
Wewe fikiria sana wewe.
Mama Alice, fanya hivi.
Sasa je, hiyo story?
Eh?
Mimi sijui vile utaongelesha msichana wako.
Mm.
Ati.
Nyinyi ndiye wageni kwangu, mlikuja bila mimi kuambiwa.
Mm.
Na I'm very sure hizo documents mnajua mahali ziko. It's either wewe ama msichana wako.
Hao ndio watatoa.
Hata mama yako anajua.
Tafadhali.
Mimi natoa document za mtoto napeleka wapi?
Sasa
Hata mama yako anajua.
Eh?
Kabla sijafikiria
Napeleka wapi?
Tulikuwa sisi wote.
kitu ingine mbaya,
Mimi sina documents.
Eh?
Sina documents.
tutajua tu.
ongelesha msichana wako hapa.
Sina documents mimi.
Haya sawa.
Haya.
Huyu amemea pembe siku hizi.
Haya, baba yako kuna title zenye anakuanga nazo?
Mwangalie vile anakaa.
Si zake.
Anakuanga nazo?
Zake.
Oh. Na umetoka huko ita nimekuita utoka huko kuja hapa. Sawa. So ako.
Yako. Unless ameenda kunywa one for the road, hiyo nyumba kwanza kuna stress mingi.
Haya.
Kufanya nini?
Yaani
Kwani
Siku kunywa champagne.
siku hizi amenakunywaga kwani?
Kukunywa chambe.
anaweza kata kunywa akiwa na hali hapa kweli?
Wewe ukiangalia msichana wako kusoma hata saa hii.
Anaweza, unasikia mambo ya chang'aa, si ni chang'aa wanakunywanga na babake kwa nyumba.
Mimi nakaa nimekunywa. Changani wale watu wako. Sisi we take champagne.
Hii mnakulanga chang'aa.
So huyu ako
Tunakunywanga champagne.
Yaani mmebadilika, mmekuwa hivyo.
Oi, oi, oi.
Na vile tulikuwa watu wa kanisa.
Haya, sasa hiyo kuchanga zenu hizo ni zenu.
Bro,
So umesema documents hauna.
Mimi sina documents.
Haya, sawa poa. Lakini unasemaje?
kitu nataka hapa ni documents. So msichana amekataa, amesema babake ako na documents zao.
Mm. Mm.
Kitu ningeomba huyu babake kama anaweza itwa.
Mm.
Tumia mbinu yote unaweza tumia.
Mm. Mm.
Wewe unajua vile unafanya.
Mm.
Sababu mimi hata hawezi nisikiza.
Mm. Mm.
Badala tukosana huyu msichana, tafadhali niitie huyu mzee.
Mm.
Hata hapa mama yako ndio mwizi hapo
Sawa.
Mzee huyo anaamini
mzee.
Niitie huyu mzee.
mtu wa msichana kona kichwa mingi.
Sawa, sawa, ni sawa bro.
Nijue documents zangu vile napata.
Sawa poa bro.
Juu sitaki kila mara nikitoka kazi napata story mingi scandal.
Umeangalia kwa room ya mama yako kabla tuite babangu?
Sasa hiyo tutajua tu venye hiyo.
Umeangalia kwa room ya mama yako?
Tumeangalia kila mahali tukakosa Alice.
Wewe funga mdomo.
Ah, ah, angalia kwanza.
Tumeangalia kila mahali tukakosa.
Wewe funga mdomo wewe.
Tumeangalia kila mahali tukakosa.
Sawa.
Eh? Lakini ni wewe tu.
Msichana shetani.
Ni nini
Unaamua kudate, una date babako, unakosea mamako.
Mimi nimedate babangu, unasikizanga tu rumors. Hiyo ndio kazi yako.
Nayo. Wewe ni mwanamke aina gani?
Stori za wamama wadaku.
Na nyaunyo huyu.
Kwani wewe ni shetani gani wewe?
Huyu anahitaji nyahunyo.
Nani, mimi?
Nyahunyo.
Huwezi hata respect mama mzazi. Hata kama unamdharau aje, si huwezi muheshimu.
Mimi sifai kukuelezea kenye tulifanya babangu, lakini hakuna kudate tulikuwa date. Kazi yenyu ni kuoverthink na wewe kusikiza udaku.
Otherwise mi sina haja na familia yenu, sina haja na mambo mingi na nyinyi. Kitu mko nacho documents zangu na nizo nataka peke yake.
So mama yake anaweza back tu hapa hivi kwanza, but huyu aende kama itafika usiku. Ndio ajipange pange atafute nyumba yake.
Huyu atafanya nini hapa mpaka usiku?
Ah, si huyu. Huyu sasa anakaa hapa kitu kita baba yake.
No, Mama yake yeye juu ako heartbroken, ni fine, sawa, tulishaelewana, nishamwambia.
Wewe umekuja ukarogwa.
So
Na nilikwambia utarogwa.
Wewe ndio umebadilika.
Umekuja ukarogwa na nilikwambia utarogwa.
Ukakuwa mtoto mbaya.
Have some manners, eh? Have some manners. Sawa.
Mahali penye au mahali penye anatembea na yeye. Walai huyu msichana amebadilika kukuanga hivi.
Amebadilika, ni mtoto wangu lakini amebadilika sana.
Amebadilika, amekuwa sijui ni nini huyu.
Niite huyo mzee. Niite huyo mzee.
Tulikuwa na deal na wewe na ukaniruka, tangu hiyo siku ndo nilibadilika.
Afadhali hata vile nilikataa hiyo deal yako.
Na wewe ni nyoks kama hujui.
Imagine mpaka unakuja kusema na babako.
Mtoto wako atakuja kujua tu.
Babako mnalala nyumba moja kutoka asubuhi usiku, mnalala nyumba moja na babako.
Hiyo story ya baba yangu unamtaka? Unataka kuwe baba yako?
Unajua makosa ulifanya ni kusema ati baba yako anakutrain. Unatrainiwaje na baba yako?
Imagine.
Aje.
Sasa unatuma mamako anafukuzwa.
Ni story za Pepe ama ni story za baba yangu mnataka? Juu mko na mdomo.
Anakutrain kukiss, anakutrain kukiss.
Kukiss. Anakutrain kukiss. Anakutrain vile unaweza kukaa bibi mzuri.
Kama watu wajui kubrush meno watasaidiwa aje?
Alikuwa anakutrain kuja kukaa bibi ya Lucky sasa mimi, si ndio?
Eh. Na sasa nimenyoroka, so sasa ni harusi tupange very fast.
Ushaharibika.
Kwa boma ya nani?
Hizo ni ndoto.
Wewe ushaharibika kichwa.
Kwa hii boma.
Kwa boma ya nani?
Hii boma.
Mimi.
Documents hakuna, si ndio?
Sina document.
Nipe document hiyo ingine tufanye baadaye.
Kuna swali lingine niende?
Msafiree.
Hakuna mahali unaenda.
Achana huu wazimu, nitafutie huyo mzee. Huyo babake ndiye
Wazimu ni wewe.